BMG, pamoja daima.
Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela ni miongoni mwa halmashauri 8 za mkoa wa Mwanza ambazo zimeshiriki mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2019 kuanzia pale Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI alipotangaza mwezi Agosti 2019. Kuanzia hapo kazi mbalimbali zimekuwa zikitekelezwa ili kufanikisha zoezi zima la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2019. Awali ya yote, ninachukua fursa hii kuwakaribisha wote katika tukio hili fupi la kutoa taarifa kwa umma jinsi uchaguzi wa serikali za mitaa ulivyofanyika katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Halmashauri ya manispaa ya Ilemela ina mitaa 171. Kwa hiyo nafasi za wenyeviti wa mitaa ambazo zilikuwa zinagombaniwa ni nafasi 171. Na nafasi za wajumbe kundi mchanganyiko zilikuwa zinagombaniwa nafasi 513. Na nafasi za kundi la wanawake zilikuwa zinagombaniwa nafasi 312. Hizo ndo nafasi ambazo zilikuwa zinagombaniwa katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Zoezi lilianza kwa uandikishaji ambapo lilifanyika kwa siku 7 na baadaye Mheshimiwa Waziri kwa mamlaka aliyopewa na tangazo la serikali namba 372 ya tarehe 26 mwezi wa 4 2019 akaongeza siku 3. Kwa hiyo uandikishaji ulifanyika kwa siku 10. Na katika uandikishaji tuliandikisha wanaume 97,772, wanawake 96,051, sawa na asilimia 82 ya lengo. Uchukuaji na urejeshaji wa fomu za uteuzi. Zoezi la uchukuaji wa fomu za uteuzi ulifanyika kwa vyama mbalimbali. Vyama vilivyoshiriki kuchukua ilikuwa Chama cha Mapinduzi CCM, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, CUF, ADC, UDP na ACT Wazalendo. Chama cha Mapinduzi katika nafasi za wenyekiti wa mitaa katika nafasi 171 kilichukua fomu za kugombea 171, kwa maana wagombea 171 wote wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wameomba nafasi hizo za wenyekiti wa mitaa katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Na katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika mitaa 171 Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilikuwa na wagombea 114 katika mitaa yote 171. CUF waliomba mitaa 7, ADC mtaa mmoja, UDP mitaa mitatu na ACT Wazalendo mitaa 8. Kwa hiyo jumla ya wagombea 304 walikuwa wameomba nafasi katika nafasi ya mwenyekiti wa mtaa. Na katika nafasi za wajumbe kundi la wanawake, Chama cha Mapinduzi kiliomba nafasi 342, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliomba nafasi 156, CUF nafasi 7, na jumla nafasi zilizoombwa ni nafasi 505. Wajumbe kundi mchanganyiko, Chama cha Mapinduzi waliomba wajumbe 513, Chama cha Demokrasia na Maendeleo wajumbe 295 na chama cha CUF wajumbe 8, UDP wajumbe 2. Tukija kuzungumzia urejeshaji wa fomu, katika nafasi ya mwenyekiti Chama cha Mapinduzi walirejesha fomu zote, kwa maana tulikuwa na mitaa 171 walirejesha fomu 171 wale wagombea. Chama cha Demokrasia na Maendeleo walirejesha wagombea 110. Kwa hiyo wagombea 4 hawakurejesha. Chama cha CUF walirejesha 7, ADC 1, UDP 3, ACT Wazalendo walirejesha 8. Kwa hiyo jumla ya fomu zilizorejeshwa katika nafasi ya wenyekiti ni wagombea 300, kwa maana nafasi 300. Wajumbe kundi la wanawake, Chama cha Mapinduzi walirejesha fomu 342, Chama cha Demokrasia na Maendeleo walirejesha watu 152, kwa maana nafasi 152. Chama cha CUF walirejesha 7, ADC hawakurejesha na UDP hawakurejesha pamoja na ACT Wazalendo. Kwa jumla ya nafasi ambazo fomu zilirejeshwa katika nafasi ya wajumbe kundi la wanawake ni 501. Lakini pia wajumbe kundi mchanganyiko waliorejesha fomu, Chama cha Mapinduzi walirejesha 513, Chama cha Demokrasia na Maendeleo walirejesha 282, CUF 8 na UDP walirejesha 1, ACT Wazalendo walirejesha 2, Na jumla ya fomu zilizorejeshwa kwa nafasi ya wajumbe kundi mchanganyiko kutoka katika vyama nilivyotaja ni jumla ya 806. Kwa mantiki hiyo, Chama cha Mapinduzi kiliomba jumla ya nafasi 1026 katika kundi la wenyeviti, kundi la wajumbe, kundi la wanawake pamoja na kundi la wajumbe kundi mchanganyiko. Iliomba nafasi 1026 Chama cha Mapinduzi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo, katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo kiliomba nafasi 544 na chama cha CUF kiliomba nafasi 22, ADC 1, UDP 4 na ACT Wazalendo 10. Vyama ambavyo havikurejesha fomu za kugombea ni chama kimoja tu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Katika kundi la mwenyekiti, Chama cha Demokrasia na Maendeleo hawakurejesha fomu wagombea 4, na wajumbe kundi la wanawake kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo 4 hawakurejesha fomu. Lakini pia wajumbe kundi mchanganyiko, wajumbe 13 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo hawakurejesha fomu. Kwa jumla ya wanachama ambao waligombea hawakurejesha fomu ni 21. Uteuzi wa wagombea. Baada ya wagombea kuchukua fomu za kugombea, kuzijaza na kudhaminiwa na vyama vyao vya siasa, walitakiwa kurejesha kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya mtaa kwa ajili ya kusubiri uteuzi uliofanyika tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2019. Kama ilivyokwisha semwa awali kuwa jumla ya vyama vya siasa 6 tu ndivyo vilivyochukua fomu za maombi ya uteuzi wa kugombea nafasi mbalimbali baada ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya mtaa kupitia fomu za kila mgombea. Jumla ya wagombea 581 kutoka vyama vya siasa yani Chadema, CUF, ADC, UDP na ACT Wazalendo hawakuwa na sifa za kuteuliwa kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 372 la tarehe 26 mwezi wa la mwaka 2019, wakati jumla ya wagombea 1026 wa nafasi mbalimbali kutoka Chama cha Mapinduzi waliteuliwa kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 372 la mwaka 2019. Jedwali la wagombea walioteuliwa: mwenyekiti wa mtaa wanaume ambao wameshinda kutoka Chama cha Mapinduzi, wanaume ni 157, wanawake ni 14, na wajumbe kundi la wanawake ni 342, na wajumbe kundi mchanganyiko wanaume 451 na wanawake 62. Wakati wa uchukuaji wa fomu kuna wagombea ambao walipita bila kupingwa, kwa maana katika mitaa hiyo Chama cha Mapinduzi peke yake ndicho ambacho kilipeleka wagombea. Kwa wenyeviti wa mitaa, jumla ya wenyeviti wa mitaa 42 walipita bila kupingwa. Ni Chama cha Mapinduzi tu ndio kiliweka wagombea katika mitaa hiyo. Kwa hiyo katika mitaa 171, mitaa 42 ilipitishwa. Kulikuwa hakuna vyama vingine walivyoomba. Na kundi la wanawake nafasi 103 zilipita bila kupingwa, na wajumbe kundi mchanganyiko 153 walipita bila kupingwa. Kwa hiyo jumla ya nafasi 298 Chama cha Mapinduzi kilipita bila kupingwa kwa sababu hazikuombwa na vyama vingine. Kwa hiyo ukija kucalculate katika asilimia utakuta almost asilimia 30 ya nafasi zilizogombaniwa Chama cha Mapinduzi kilipita bila kupingwa kwa sababu vyama vingine hawakuomba. Baadhi ya wagombea hawakuteuliwa kutokana na sababu mbalimbali ambazo zimeelezwa kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi za mwaka 2019. Nazungumza tangazo la serikali namba 372. Mfano, sababu ambazo ziliwaondoa baadhi ya wagombea: kudhaminiwa na mamlaka ya chama chake isiyo sahihi. Hapa mfano tuna kata moja Ilemela, kata nzima wagombea zaidi ya 10 wa vyama vya upinzani wamedhaminiwa na katibu wao wa kata, kinyume na maelekezo ya mwongozo wa uchaguzi, lakini kinyume na maelekezo ya tangazo la uchaguzi. Aliyepewa mamlaka kwa mujibu wa sheria kudhamini ni katibu wa tawi. Kwa hiyo sababu kama hizo ziliwaondoa, lakini pia kukosea, kutokujaza uteuzi kwa usahihi, lakini wengine waliomba kugombea lakini hawakuwa na sifa, Kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 372 ikisoma pamoja na mwongozo wake, ili ugombee inatakiwa umejiandikisha, upo kwenye orodha ya watu ambao watapiga kura. Kwa hiyo kuna wagombea pia ambao waliomba kugombea hizo nafasi lakini hawakujiorodhesha kwenye daftari. Kwa hiyo automatically wakaondolewa kwa kuwa walikuwa hawana sifa. Lakini kuna wagombea ambao walishindwa kuweka bayana maslahi yao na serikali. Kuna baadhi ya viongozi walikuwa wanafanya kazi za serikali, wana mikataba lakini wameshindwa kuweka bayana. Kwa mujibu wa tangazo la serikali, ilitakiwa watangaze maslahi yao kabla ya kugombea. Lakini wengine kama ambavyo nimekwisha sema wameshindwa kwa sababu walishindwa kurejesha fomu kama vile ambavyo nimeeleza. Lakini pia katika uchaguzi huu mitaa yote ambayo ilikuwa inagombewa ilitangazwa kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 536 la tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2019. Sasa baadhi ya wagombea walikuwa wanaomba mitaa ambayo haipo ndani ya hili tangazo. Kwa hiyo automatically huyo hana sifa. Lakini wengine walishindwa kuthibitisha kwamba ni wanachama wa vyama husika, na wengine wakakosa udhamini kama ambavyo nimezungumza. Mfano kata Ilemela wamedhaminiwa na katibu wa kata kinyume na maelekezo. Kwa hiyo wakakosa udhamini kwa mujibu wa kanuni. Lakini wengine wameshindwa kueleza shughuli halali wanazofanya. Wengine anasema mimi ni dereva, shughuli yangu ni dereva, anaambatanisha nakala ya leseni ya udereva ambayo ime expire. Kwa hiyo huyo ni sawa na kwamba si dereva. Kwa hiyo sababu kama hizi zimetumika kuwaondoa wengine kwa mujibu wa kanuni. Na baadhi ya wagombea kwa mujibu wa tangazo la serikali watakiwa wagombee mitaa ambayo ni wakazi. Sasa mtu anakaa mtaa A anaomba kugombea mtaa B. Hiyo pia hao walikosa sifa, kwa hiyo wakaangukia katika lile kundi la watu ambao wameondolewa. Lakini pia kuna baadhi ya wagombea walikuwa na majina tofauti. Ana jina ambalo liko kwenye kitambulisho ni tofauti na jina alilojiorodheshea kwenye daftari la kupiga kura. Sasa ni sababu pia ana majina mawili. Ama wakati wa kujiandikisha amejiandikisha kwa jina tofauti, na wakati wa kuomba fomu ya kugombea anaomba kwa jina tofauti. Sababu kama hizi zimepelekea wagombea wengine kuondolewa kwa mujibu wa kanuni. Nije nizungumzie kipengele cha mapingamizi. Tulipokea mapingamizi, jumla ya mapingamizi 516 kutoka katika vyama vitano na wagombea 65 kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliridhika na kutokuteuliwa kwao, yani wao hawakuweka mapingamizi na wala hawakukata rufaa. Na katika mapingamizi ambayo tumepokea ambayo waliombewa yafanyiwe maamuzi upya na wasimamizi wasaidizi ngazi ya mitaa ni jumla ya mapingamizi 516 ambao yalikosa sifa. Lakini pia wapo waliokata rufaa. Waliokata rufaa kwenda kwenye kamati ya rufaa kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 372 la mwaka 2019 walikuwa ni wagombea wanne tu kutoka chama cha UDP. Naomba kutumia fursa hii kujulisha umma wa Wanailemela kuwa mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 umehitimishwa leo na kwamba kwa mujibu wa taarifa zilizofika mezani kwangu kutoka kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, Chama cha Mapinduzi kimepita kwa mitaa yote 171 kwa asilimia 100, yani nafasi ya wenyekiti wa mitaa 171. Wajumbe kamati ya mtaa kundi mchanganyiko wamepita wajumbe 513 na wajumbe wa kamati ya mtaa kundi la wanawake wamepita 342. Hitimisho. Kimsingi, mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela umeendeshwa kwa kuzingatia kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa katika mamlaka za miji za mwaka 2019 zilizotangazwa katika tangazo la serikali namba 372 la tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2019. Aidha, ninatoa wito kwa wananchi wote kutoa ushirikiano kwa viongozi waliochaguliwa ili kutekeleza kwa ufanisi miradi mbalimbali ya maendeleo iliyopangwa katika mitaa yao.
Kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
BMG, pamoja daima.